Omukachi ndugu yangu.
Ah, wewe na umetokea wapi? Si umetokea wapi?
Ah, nilikuwa napita pita bwana, nikaona mzee mwenye ndevu kama wewe unacheza cheza na kaumbwa, kwani shida ni nini bwana? Yaani umekaa umenyamaza bwana, unafikiria kuuza maji ya Lake Victoria ama kuuza choo za pipeline na industrial area bwana? Eh?
Kujanga polepole bwana. Mtu akikaa hivi kwa mawazo, unampatia yako space. Unamheshimuko kidogo. Mimi niko nawaza hapa, nawaza.
Unawaza nini?
Nawaza nachanganyikiwa ndugu yangu.
Eh.
Hey.
Hebu tushe hiyo mawazo tuone ni namna gani bwana.
Nimechanganyikiwa.
Eh.
Nimechanganyikiwa hapana.
Eh.
Sasa kuna kitu nilikuwa nawaza.
Niambie my friend.
Hawa watu wenye Umetega masikio?
Kabisa hata nimetoa uchafu yote.
Sawa. Nilikuwa nawaza hawa watu wenye wanafunganga choo. Si unaona watu wakifunga choo na kufuli wanafunganga ndo nini siibwe?
Eh. Aya. Kwani unafikiria tu mambo ya choo? Ni unawaza kutakuta kesho.
Bado hujanisaidia? Kuja, kuja, kuja. Siki. Siki. Sasa unajua jamaa naye. Mimi nasumbukana na mawazo hapa nachanganyikiwa na nisaidi. Wanafungaga ndio mavi isiibwe ama nini? Si hata nyumba watu wanafunganga, wanafunga bango, wanafunga duka ndio vitu isiibwe ndani. Sasa choo nayo wanafunga nini isiibwe ndani? Ai, hapana. Hii dunia unachanganyikiwa kila siku kuchanganyikiwa.